Ni mazungumzo mabaya, na mazungumzo mabaya yanatoka kwa marafiki wabaya. Mazungumzo mabaya yanatoka kwa watu wabaya. Mazungumzo mabaya yanatoka kwa watu wasiokuwa sahihi. Sasa nikuulize asubuhi ya leo, watu wanaokuzunguka, jamii inayokuzunguka, marafiki uliokuwa nao ni wazuri au wabaya? Kama marafiki zako ni wazuri, watakusaidia kupata mambo mazuri. Na unajuaje kwamba huyu rafiki ni mzuri? Unajaribu kumsikiliza na kufuatilia maisha yake, kufuatilia ushauri wake, kuona ushauri anaokupa unakujenga au unakubomoa, unakutoa kwenye kusudi la Mungu au unakupeleka kwenye kusudi la Mungu. Unapoona rafiki yako nafasi yake kubwa ni kukutoa kwenye uwepo wa Mungu, ni kukutoa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, kukupeleka kutafuta mafanikio ya haraka yasiyompa Mungu utukufu, kutafuta mafanikio katika njia ambazo sio sahihi, jua kabisa huyu sio rafiki mzuri. Na kama sio rafiki mzuri, manake mazungumzo yake pia hayatokuwa mazuri, hayatokuwa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mimi sijui umekutana na watu wakizungumza nini, sijui umeona watu wakifanya vitu gani na vikakupelekea na wewe kuadapti. Maana anasema assimilation brings association which brings impartation. Kwa hiyo jinsi unavyojisogeza kwa mtu, ana uwezo wa kukubadilisha, na vile anavyokubadilisha inaleta athari. Sasa athari zinazokuja kwako inategemeana na tabia ambayo imeanza kuingia kwako. Ulipoambatana na watu wabaya, ulipoambatana na walevi, na wewe ukajikuta umekuwa mlevi. Ulipoambatana na wazinzi, ukajikuta na wewe umekuwa mzinzi. Ulipoambatana na walevi, ukajikuta na wewe umekuwa mlevi. Sasa asubuhi ya leo tunakuja kwako, tuna neno moja na wewe, tuna neno moja na wewe ya kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, na tumekuambia kwamba mazungumzo mabaya yanatoka kwa watu wabaya. Sasa mimi sijui watu ulioambatana nao, sijui kundi ulioambatana nalo wanazungumza nini, na kile wanachokizungumza sijui kimeleta impact kubwa kiasi gani kwenye maisha yako. Yawezekana ni negative impact, yawezekana ni positive impact, lakini asubuhi ya leo tunatamani kuangalia namna ambavyo unaweza kutoka kwenye hizo negative impact ambazo zinaathiri maisha yako, ambazo zimekuwa ni mwiba katikati ya maisha yako. Ninachokijua ni kimoja tu, ya kwamba mpaka sasa ukichunguza maisha yako jinsi yanaenda, jinsi yanaenda, unaona kabisa nimetoka kwenye uwepo wa Mungu, siko Edeni tena, niko taabuni, niko mahali na hangaika, niko mahali ninataabika. Asubuhi ya leo ninachotamani kukuambia ni kitu kimoja. Kuna mwingine kwa sababu ya kufuata marafiki wa